Warumi 8:31 hadi 34 inaendelea na neno la faraja na uhakika kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya kusubiri ukamilifu wakati ujao. Hatujaingia kila kitu, lakini tunasubiri, na wakati wa kusubiri bado kuna sehemu ya mateso, lakini tunaweza kuwa na uhakika kama alivyosema sura 5 mstari wa kwanza hadi 11. Alafu hapa anasema tuseme nini juu ya mambo haya? Juu ya mambo nini? Juu ya mambo ya mateso, juu ya mambo ya kuwa na uhakika, lakini pia kusubiri wakati ujao, tunaweza kusema nini? Na anachofanya hapa ni kuuliza maswali mbalimbali ambayo majibu ni wazi. Swala la kwanza, Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Okay. Ni nani aliye juu yetu? Hamna. Ikiwa Mungu uko upande wetu, hamna ambaye anaweza kuwa juu yetu. Halafu anaeleza zaidi kwa kusema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja na yeye? Yaani, ikiwa Mungu alifanya kazi kubwa katika kifo cha Yesu Kristo, kazi dogo la kutuvumilisha na kutukamilisha, kutulinda na kututunza, rahisi sana, rahisi sana atafanya kwa sababu ya upendo wake. Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Nani atafanya hivyo? Hamna. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mwenyewe anawahesabia haki. Mungu ni hakimu, na ikiwa Mungu anawahesabia haki, hakuna anayeweza kusema juu yao. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Ni nani atakayewahukumia adhabu? Tena hamna. Okay, Mungu ni hakimu, lakini Kristo Yesu aliyekufa, zaidi ya hiyo amefufuka, yuko mkono wa kuume wa Mungu na anayetuombea. Hakuna mtu au kitu chochote ambacho kinaweza kutuhukumia adhabu au kushitaki, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Alitupenda katika kutuma Yesu msalabani, alituhesabia haki, na Yesu mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, amefufuka kushinda wafu, halafu anatuombea na yuko mkono wa kuume wa Mungu. Uhakika kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo wa Mungu na kazi yake.